Watu 12 ikiwemo mashehe ambao awali walikuwa wakikabiliwa na kesi ya ugaidi mkoani Arusha wameachiwa huru na Mahakama Kuu Kanda ya Arusha baada ya kutoa hatia hatiani. Mashehe hao wamekaa mahabusu kwa zaidi ya miaka 9 kabla ya kuachiwa huru Juni 16 mwaka 2023. Wakizungumza mara baada ya kuachiwa huru, baadhi ya mashehe wameshukuru serikali kwa namna ambavyo wamekuwa wanaruhusu kesi za watu waliokaa mahabusu kwa muda mrefu ziendeshwe haraka na haki ipatikane kwa wahusika. Wakili wa utetezi Freedom Mgwemelo amesema kesi hiyo imeendeshwa kwa muda wa siku 30 na watuhumiwa wameachiwa huru bila masharti yeyote. Mimi ni Profit Manga, ambapo hivi sasa nakuunganisha na mashehe hao ambao wameeleza namna wanavyoishukuru serikali pamoja na kusimulia yale yote ambayo wameyapitia wakati wakiwa magereza.
Naitwa Swaleh Hassani Omari aka Swaleh Chinga.
Ndio.
Leo nina furaha kubwa sana, siwezi hata kuielezea, lakini namshukuru sana Allah. Nimekaa miaka 9 gerezani na kesi ya kutokutoa taarifa, na namshukuru Allah, kesi imeshaisha. Kwa hiyo tutamshukuru Allah na tuendelee kumshukuru Allah, tutakuwa kuendelea kuishi maisha ya kawaida.
Mhm.
Naam. Yaani gerezani ni sehemu ngumu sana, nimeishi maisha magumu na nimepokea taarifa ngumu za kuniumiza, lakini tumevumilia na Allah amejalia tumetoka. Yale ambayo ni mapungufu yametokea huko tutaendelea kurekebisha na tutaendelea kuishi vizuri kama Allah anavyotuamrisha inshallah. Shukurani mimi kwanza kabisa namshukuru Allah, pili nashukuru na serikali ya sasa hivi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoendeshwa na Samia Suluhu Hassan. Amefika mahali asema kesi zisikilizwe na tumesikilizwa na tumeona mafanikio yake.
Kwa majina anaitwa Anwar Nasher. Simulizi kwangu mimi ni furaha tu, furaha. Yale yaliyopita ya gerezani yamebaki kuwa ni simulizi kwangu, yamebaki kuwa ni historia. Naam.
Unadhani katika kipindi chote cha miaka 9 kuna jambo lolote ambalo umejifunza katika kipindi chote ulichokuwa huko?
Naam, yapo mengi ambayo nimejifunza, mengi sana. Naam.
Kama
Kwanza nimejua maisha ya watu wanaoishi gerezani. Maisha ya watu wanaoishi gerezani ni mtihani, ni mtihani, ni maisha magumu. Kwangu mimi ni furaha, furaha kubwa. Nimejifunza kitu, na kingine labda mimi nimekaa gerezani kwa muda wa miaka 9 nikishtakiwa kwa kosa la kutokutoa taarifa polisi, ambapo katika sheria kosa hilo hukumu yake ni kufungwa miaka 2, lakini mimi nimekaa mahabusu miaka 9. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa watu ambao wanahusika na masuala ya sheria, inakuwa ni changamoto. Mtu kosa ambalo mtu anashtakiwa nalo anakaa miaka 9 gerezani, akati hukumu ya kosa la kutokutoa taarifa ni miaka 2 gerezani. Kwa hiyo ni changamoto kwa watu wanaohusika na masuala ya sheria.
Mimi jina langu Amiri Hassan.
ni
Mimi nashukuru kwamba Allah amenijalia, Allah amejalia leo, kwa siku ya leo amenitoa katika mashauri ambayo yalikuwa yameniweka gerezani miaka 9.
sauti sauti sauti.
Na maisha niliyoishi huku ni maisha ambayo ni tofauti na maisha mengine ya huku raiani. Maisha ya jela, mtu ambaye anaishi raiani hawezi akayafahamu. Isipokuwa unapokuwa gerezani ndio unaweza kujua kwamba maisha ya gerezani watu wanaishi namna gani. Hakuna maisha ya mfano wote ule katika huu mgongo wa ardhi, isipokuwa maisha hayo yanayoishi watu wanaishi gerezani ni maisha ya peke yake. Kwa hivyo mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba leo amenijalia nimeweza kutoka katika adhabu hii ambayo nilikuwa naitumikia. Na adhabu hii ambayo nilikuwa naitumikia nimehisiwa kwamba nimesaidia, nimechangia hela kumsaidia mtu. Ndizo ambazo zimenipeleka gerezani kwa muda wa miaka 9. Kwa hivyo mimi kwa ufupi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba leo amejalia na nimekuwa niko huru. Na namshukuru pia mama yetu Rais wa Serikali ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mzazi, ameona kwamba wale walioko gerezani ni sawa na wale watoto wake aliozaa yeye. Kwa hivyo vipi waendelee kuishi maisha ya gerezani kwa muda wa miaka 9 na mashauri yao zisikilizwe? Na akatoa msukumo kwamba swala letu hili lisikilizwe kisheria, lijulikane hatima yake. Na hivi tokea alipotoa amri, swala letu limeendelea kusikilizwa katika mahakama za chini mpaka imefika kwa mahakama za juu kwa jaji, na leo tarehe kama hii ya leo ndio ilikuwa hukumu yetu.
Na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia sisi watano tumeonekana kwamba sisi hatuna hatia. Kwa hivyo tunamshukuru Allah kwa hayo ambayo ametujalia na sisi tuko huru huku raiani. Uraiani nilichokuwa nakifikiria kikubwa ni juu ya kuungana na familia yangu kwa ajili ya kuwapa maelekezo ya kimaisha. Kwa sababu huku hakuna mtu aliyebaki alikuwa anaongoza. Kwa upande wa watoto kuna majukumu ya kuwapa elimu, kuwasomesha, kuwapa miongozo ya namna mbalimbali ya kimaisha. Ndio kitu kikubwa hasa kilichokuwa kinaniathiri nikiwa gerezani.
Kesi hii tumeiendesha takribani ya mwezi mzima mpaka siku ya leo ya hukumu, na watuhumiwa wote wa kesi hii wameachiwa huru wote, watuhumiwa 12, na hakuna sharti lolote walilowekewa kwa sababu kosa halikudhibitika. Wote wameachiwa huru na hakuna sharti lolote lililotolewa juu yao. Ndio. Kutokana na kwamba watuhumiwa baadhi yao walikuwa na mashtaka mengine ambayo hayajasikilizwa, kwa hiyo isingewezekana wote wakawa nje. Wakati ya 12, watano ndio hawakuwa na mashtaka mengine au ndio wako nje, lakini 7 wana mashtaka mengine na wamerudi ndani kwa ajili ya mashtaka hayo mengine mpaka pale yatakapopangiwa kusikilizwa. Ilikuwa ni muda mrefu kwa sababu ni kesi ambazo zilikuwa zinasikilizwa Mahakama Kuu. Kwa hiyo zilianzia kwa utaratibu wa mahakama za chini kwa komito, na baadaye wakaletwa kwa ajili ya pre-taking, na baadaye ndo tukaenda kwenye trial ambayo ni usikilizaji wa shauri ambao ndo tumeuendesha takriban kwa mwezi mzima. Tangia wamekamatwa ni miaka 9 iliyopita. Walikamatwa kwa ajili ya ugaidi, ilikuwa kosa mojawapo, lakini ilikuwepo kosa la kuunda njama, kukaa mikutano ya kuunda kujadili ugaidi, lakini pia kulikuwepo makosa ya kushindwa kutoa taarifa za kigaidi, lakini pia kulikuwepo makosa ya kufadhili ugaidi na kulikuwepo makosa ya kujaribu kuua. Ndio makosa yaliokuwa na wakabili. Ndio. Wakati wanakamatwa walikuwa watu wengi zaidi ya watu 50, lakini kabla hawajapelekwa mahakamani kuna watu walioachwa hawakupelekwa mahakamani, lakini mpaka sasa hivi watu waliopelekwa mahakamani takriban 30 au 30 na kitu, na hao ndio kesi zao zimeanza kusikilizwa, na kuna kesi zilizokuwa zimefunguliwa chini, kesi 4.
30. Sawa.
Hizo kesi zote za chini zote wameweza kushinda, na hizi kesi za mahakama kuu, hii ndio kesi ya kwanza kutolewa uamuzi ambao pia wameshinda. Jaji alikuwa anaitwa Jaji Emmanuel, ndiye aliyeendesha shauri hili la leo ambao ulikuwa ni session namba 65 ya mwaka 2022. Tulikuwa mawakili 12, lakini kiongozi wao alikuwa ni mimi ambao nilikuwa nawaongoza kwenye shauri hili.